Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Nashukuru Mungu kwamba anaendelea kutuongoza. Mungu anaendelea kutulinda, anaendelea kutupa baraka na kututendea mema katika maisha yetu. Tuzidishe imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuzidi kumpenda Mungu, tuzidi kumtumainia Mungu na tuzidi kutenda yale ambayo Mungu anahitaji tufanye, kushika amri za Mungu, kuomba kila wakati, kuishi maisha ya sakramenti, yaani kutenga muda na kuwa na Mwenyezi Mungu kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tunapata somo kutoka Timotheo wa pili sura ni ya 4, tutasoma mstari wa 9 hadi 18. Fanya bidii kuja kwangu karibuni. Dema ameupenda ulimwengu huu, akaniacha na kwenda zake Thesalonike. Kreske amekwenda Galatia na Tito amekwenda Dalmatia. Luka peke yake ndiye aliye hapa pamoja nami. Mpate Marko uje naye, kwa maana ataweza kunisaidia katika kazi yangu. Nilimtuma Tukiko kule Efeso. Utakapokuja niletee koti langu nililoacha kwa Karpo kule Troa. Niletee pia vile vitabu na hasa vile vya ngozi. Yule sonara aitwaye Alexander amenitendea maovu mengi. Bwana atamlipa kufuatana na hayo matendo yake. Jihadhari naye kwa sababu aliupinga ujumbe wetu kwa ukali. Wakati nilipojitetea kwa mara ya kwanza, hakuna mtu aliyesimama upande wangu. Wote waliniacha. Mungu asiwahesabie kosa hilo. Lakini Bwana alikaa pamoja nami, akanipa nguvu hata nikaweza kuutangaza ujumbe wote, watu wa mataifa wausikie. Tena nikaokolewa katika hukumu ya kifo kama kinywani mwa simba. Bwana ataniokoa na mambo yote maovu na kunichukua salama mpaka katika ufalme wake wa mbinguni. Kwake uwe utukufu milele na milele. Amina. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Nashukuru Mungu kwa baraka na kwa mema ambayo Mungu anatujalia katika maisha yetu. Somo letu la leo ni mada ifuatayo: Alexander amenitendea maovu mengi, Bwana atamlipa kufuatana na hayo matendo yake. Tumsifu Yesu Kristo. Alexander amenitendea maovu mengi, Bwana atamlipa kufuatana na hayo matendo yake. Ujue maneno kama haya yanatoka kwa roho ambayo inaumia.
Yanatoka kwa mtu ambaye ameumia. Anapotafakari mambo ambayo ametendewa na huyu Alexander. Anajisikia kuumia lakini hana cha kufanya. Haezi jitetea. Haezi fanya chochote. Ni kumtumainia tu Mungu kwamba Mungu mwenyewe atamlipa kufuatana na maovu aliyotenda. Kama ulimetenda maovu, tarajia mabaya. Asitarajie kwamba Alexander alimtendea mambo nini? Maovu. Haya maovu ndio itamfuata. Haya maovu ndio itakuja mbele yake. Ni kama amemwacha katika mikono za Mungu. Mungu mwenyewe akapambane naye. Somo limeanza kwa kusema hivi: fanya bidii kuja kwangu karibuni, usikae mbali na mimi. Jiunge na mimi katika kufanya kazi ya Mungu. Jiunge na mimi katika kumtumikia Mwenyezi Mungu. Jiunge na mimi katika kufanya kazi ya Mungu ikasonge mbele. Usikawie. Ule wito wa kufanya kazi ya Mungu, ule wito wa kujitokeza kufanya kazi ya Mungu, njoo. Njoo kwa pamoja tukatangaze Injili. Njoo kwa pamoja tukaisongeshe kazi ya Mwenyezi Mungu mbele. Mwana Padre Pio, ninakuita on board. Mwana Padre Pio, ninakualika. Njoo kwa pamoja tukafanye kazi ya Mungu. Usikae pembeni. Dema ameupenda ulimwengu huu akaniacha na kwenda zake Tesalonike. Tuna Dema wengi katika maisha yetu. Tunapowaita kuishi maisha ya Mungu, kuishi maisha matakatifu, hata wanatushangaa unapowaambia kuna kufunga, kuna kutoa sadaka, kuna kusali, kuna kujinyima kwa ajili ya watu wengine, kuna kujitoa kuendeleza kazi ya Mungu. Wanatushangaa, wanaambia mnapoteza muda. Wanatuacha.
Wanatuacha kwa sababu tumefanya maamuzi ya kumfuata Mungu bila kuchoka, bila kurudi nyuma. Kwa sababu ya msimamo wetu. Wana Padre Pio, tumsifu Yesu Kristo. Je, unajua msimamo wako wa kumfuata Mungu? Unajua msimamo wako wa kumfuata Mungu? Unaweza fanya au umefanya wakina Dema wakuacha, wasema hapana, hatutaweza. Sisi tunataka tujichanganye kidogo kwa uchawi, tujichanganye kidogo kwa uganga, sijui tufanye nini, mambo ya matambiko kidogo, tunataka tufanye hivi. Na wewe unaposimama na msimamo wa kusema ni Mungu na ni Mungu tu, watakuchukia na watakutoroka, kwa sababu huwezi badilisha msimamo wako, wataamua kukuacha. Watu kama hao unaweza kuwa hata mnaishi nao, lakini hutaona kwenye misa, hutaona kwenye kikundi cha sala, hutaona wakifuatilia maombi. Walishakuacha kitambo. Walishakuacha kitambo kwa sababu ya wameamua msimamo wao ni tofauti. Msimamo wao hauambatani na mambo yako, hauambatani na msimamo wako wa kumchagua Mungu. Kwa hivyo wanafuata njia zao, wanaachana na wewe. Tunawajua, mlishatuacha. Na sisi hatutabadilisha msimamo wetu wa kumfuata Mungu. Hatutabadilisha msimamo wetu wa kushika njia za Mungu, njia za sakramenti, njia za kusoma misa, njia za kusoma nini? Misa, kusali kila wakati. Tumebaki peke yetu, tumebaki wachache. Angalia katika kikundi chetu cha sala, tuko wangapi? Tunasali wangapi? Tunaenda kuabudu Ekaristi wangapi? Wangapi wanashiriki katika misa takatifu? Wangapi wanafanya? Tujiangalie. Pengine kuna wakina Dema waliupenda ulimwengu, wakaona haya mambo hatuwezani, wakajitoa kitambo sana. Wakajitoa kitambo sana. Wakajitoa. Wakafanya nini? Wakajitoa. Tumsifu Yesu Kristo. Kreske amekwenda Galatia na Tito amekwenda Dalmatia. Luka peke yake ndiye aliye hapa pamoja nami. Tumsifu Yesu Kristo. Luka peke yake. Sina watu wengi ambao wamesimama na mimi, wamebaki na mimi katika kumfuata Mungu.
Sina watu wengi ambao wamebaki upande wangu, ni Luka peke yake. Hata ukibaki na Luka peke yake, ukibaki hata na mtu mmoja peke yake, usikate tamaa. Usijihangaishe. Jipe matumaini na endelea na kazi ya Mungu. Watu hawapendi kazi ya Mungu. Ndio maana hata wakati mwingine tunapokuwa kwenye harusi, unapata kwenye misa watu wanakuja wachache, lakini kwenye reception, kwenye ukumbini, watu wanakuja wengi. Yaani umaanisha tumekuachia misa yako, lakini sisi tunangoja ulimwengu kukula. Na nashangaa harusi kamili ilikuwa wapi? Kanisani ama ukumbini? Unaweza maliza misa yako ya ndoa na uende nyumbani bila ukumbi, ndoa imefanyika. Lakini watu wengi wanapenda kwenda kwenye ukumbi, kwenye misa hawakuji. Leo tunaambiwa kwamba nimebaki Timotheo anasema, nimebaki na nani? Na Luka peke yake hapa. Ikabidi sasa tunaitanisha, anasema mpate Marko uje naye, kwa maana ataweza kunisaidia katika kazi yangu. Wakati unaona kuna watu wa kukusaidia, wakati unaona kuna mama fulani, kuna baba fulani, kuna kijana fulani, kuna mwanapadri, kuna mama fulani ambaye tunaweza simama naye katika huduma yetu ya wanapadre Pio, basi fanya nini? Tumanisha aje tusaidie. Tumanisha aje tusaidie. Wana Padre Pio tunataka tuongezeke kwa namba. Unapokuwa kwenye parokia yenyu unaona huyu mama anaweza tusaidia kwa sala, muite tusaidiane. Muongeleshe kuhusu kikundi yetu ya sala ya wana Padre Pio, aweze kujiunga na sisi, tutembee pamoja. Tunahitaji watusaidie katika huduma yake Mwenyezi Mungu. Tunahitaji watusaidie katika hii kazi yake Mwenyezi Mungu. Utakapokuja niletee koti langu nililoacha kwa Karpo kule Troa. Niletee pia vile vitabu na hasa vile vya ngozi. Itisha mali yako ikuje. Vitu ambazo umeacha nyuma ziitishe zikuje, kwa sababu ni zako, zikusaidie wewe. Zitakusaidia katika huduma, zitakusaidia. Itisha. Ujie, msiwe na mazoea ya kuachaacha vitu zenyu nyuma. Unaacha sijui nguo, sijui ulienda kwa shangazi, sijui ulienda kwa mjomba, sijui ulienda kwa wapi, sijui uliacha kwa mama fulani. Itisha hizo vitu zako zikuje. Itisha nguo zako zikuje. Itisha vitabu zako za sala zije. Je, uko na vitabu zako za sala zote? Ulienda kwa sherehe fulani, ulienda kwa msiba ukaacha huko kitabu na hata ushughuliki kuviitisha. Itisha vije. Kumbe hauna vyombo vya kutumia katika maombi, ila hali uko navyo na uliziacha mahali kwingine. Itisha. Ili usikwame kufanya kazi, Kwa sababu hauna vyombo, ila hali ulikuwa na vitu, vitabu za sala, rosari yako, medali. Eka mambo yako sawa. Eka mambo yako sawa ili upate nguvu za kuendelea kumtumikia nani? Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Usiache vitu zako nyuma. Haujui kule ambako umeziacha wanafanya namna gani. Haujui kule ambako zimebaki. Ni vyombo zako. Huwezi acha vyombo zako za kazi nyuma na ufikiri utaendelea na kazi. Ziitishe zikuje. Tumsifu Yesu Kristo. Neno la Mungu linaendelea kusema, yule sonara aitwaye Alexander amenitendea maovu mengi. Bwana atamlipa kufuatana na hayo matendo yake. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio, kuna watu wengi ambao wametutendea maovu mengi. Watu wametunyanyasa, wamekalia haki zetu, wametutukana, wao ndio sababu ya sisi kuanza kuumia saa hizi. Wamefanya tuingie katika mateso, tuingie katika mateso na kusumbukana vitu vingi. Wametutesa, wametutendea maovu, wametunyima haki, wameturipoti kwa wakubwa, wametuongelelea vibaya, wametuaibisha, wametukosanisha na watu, wametukosanisha na marafiki zetu. Yaani wametufanyia mambo ambayo sio mazuri. Wakina Alexander wametupiga, walificha barua zetu za promotion, walifanya tu maisha yetu kuwe magumu. Wamefanya tu maisha yetu kuwe nini? Magumu. Tumsifu Yesu Kristo. Wamefanya tu maisha yetu kuwe nini? Magumu. Na unapata hawa watu, Sonara aitwa Alexander ako na uwezo wa kimfuko, pengine ako na mamlaka fulani, hakuna vile tunaweza wezana naye, sisi tuko chini. Tunasema hivi, Bwana atamlipa kufuatana na hayo matendo yake, haya matendo yake maovu ambaye alikuwa anatufanyia, Bwana atafanya nini? Atamlipa. Na Alexander asitarajie kulipwa mambo mazuri. Tumsifu Yesu Kristo. Huyu Alexander jihadhari naye kwa sababu aliupinga ujumbe wetu kwa ukali. Kuna watu ambao wanainuka, ni wako na hii roho ya Kialexander, wanainuka na kupinga ujumbe wetu, ujumbe ambao tuko nao ni ujumbe wa Mungu. Tunapomtangaza Mungu, tunapotaka Mungu ajulikane, tunapohubiri, kuna watu huinuka na nia moja ya kupinga ujumbe ambao tunatoa. Wataambia watu maombi ni mabaya, wataambia watu msiende kwenye misa, wataambia watu sio lazima mupokee sakramenti za kanisa, siende hata kwenye kitubio, usiende fellowship, usiende kwenye huduma. Yaani kazi yao ni kupinga kazi, wataiongea vibaya. Hiyo ni roho ya Kialexander. Na watangazia watu kama hawa, jihadharini na wao, kwa sababu wao tayari washafanya maamuzi ya kutokuwa upande wa Mungu. Na sio tu kupinga, aliupinga ujumbe wetu kwa ukali. Yaani alisema haitawezekana muhubiri hapa, haitawezekana mfanye huduma hapa, haitawezekana. Wanapoinuka na kuipinga hiyo kazi ya Mungu kupitia kwa mbinu zao, unapata wameua kazi ya Mungu. Unapata wameua tu kazi ya Mungu. Unapata wameua kazi ya Mungu. Kuna watu wengi wamezima kazi ya Mungu. Walisimama kiukali, hata wametumia na mitandao, wametumia nafasi zao na wakazima kazi ya Mungu, wakapinga na kuzima kazi ya Mungu. Tuko nao. Neno la Mungu la siku ya leo linatuambia jihadhari na hawa watu. Ni watu wabaya, ni wabaya sana. Tuko nao katika jumuiya zetu, katika mtaa zetu, katika maparokia zetu, tuko na watu wa aina hiyo. Wakati nilipojitetea kwa mara ya kwanza, hakuna mtu aliyesimama upande wangu, wote waliniacha. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati alipojitetea mara ya kwanza, hakuna mtu aliyesimama upande wake, wote walimwacha. Ni mara ngapi watu wamekuacha? Ni mara ngapi mnapokuwa na kesi katika familia, katika jumuiya, katika mtaa, katika parokia, watu wanakuacha? Usitegemee watu, tegemea Mungu. Mungu ndio hata kuacha. Mungu atasimama na wewe na atasimama na wewe na atasimama na wewe kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu atasimama na wewe kabisa. Lakini kwa sababu ni kosa kwamba watu ambao umekuanga nao wameamua kukuacha, tunasema, akasema Mungu asiwahesabie ile kosa. Lakini we ujue tu kwamba usitegemee watu. Watu usitegemee watu. Watu watakuacha wakati wowote, hasa wakati uko kwenye shida, wakati umewekelewa kesi, wakati umesingiziwa mambo fulani, watu watakuangalia tu hivi, hawatafanya chochote. Hawatakutetea mahali popote. Hawatakutetea mahali popote. Watakuacha uungue peke yako. Lakini jambo la ambalo linanipa matumaini ni kwamba, au litupe matumaini sisi kama wana Padre Pio ni hili: lakini Bwana alikaa pamoja nami akanipa nguvu. Jamani, Mungu hawezi kuacha, atakaa pamoja na wewe mwana Padre Pio na atakupa nguvu, hata nikaweza kuutangaza ujumbe wote. Yaani hata kama uko kwenye changamoto, Mungu anakupa nguvu mpaka unamaliza huduma yote. Mungu anakupa nguvu mpaka unaweza kutangaza kila jambo.
Hata kama kuna upinzani, hata kama kuna watu wanakupinga, Mungu anakupa nguvu ya kipekee na unaweza kutangaza ujumbe mpaka mataifa yote yausikie. Ulikuwa umepingwa na kuteswa na kina Alexander na wengine wamekuacha, umebaki peke yako, lakini Mungu yuko pamoja nawe. Tumsifu Yesu Kristo. Wana Padre Pio. Yaani hata kwenye changamoto ambazo unapitia, hauko peke yako. Mungu yuko pamoja nawe. Mungu yuko pamoja nawe, hauko peke yako. Na kwa sababu Mungu yuko pamoja nawe, nini ilifanyika tena? Nikaokolewa katika hukumu ya kifo kama kinywani mwa simba. Yaani ujue ukiokolewa katika mdomo wa simba, yaani ni kitu ambayo inahitaji tu mkono wa Mungu, hakuna mtu mwingine anaweza hiyo. Mitego yote ambayo wanakuwekea unatoka ndani. Mipango zao zote za kukumaliza wewe unatoka ndani, mpaka unashangaa ilikuwaje, iliwezekanaje? Mungu anakurahisishia. Mungu anakutetea. Unaona watu wote wamekutoroka, umebaki peke yako. Usikate tamaa, Mungu anakutetea na atakutoa kwenye aina yote ya hatari. Atakutoa kwa aina yote ya nini? Ya hatari. Bwana ataniokoa na mambo yote maovu. Kuna maovu mengi ambayo unapangiwa na wakina Alexander na maovu inatoka kwingi, lakini Bwana atakuokoa. Hii ni maneno ya matumaini mimi na wewe. Bwana atakuokoa na kunichukua salama mpaka katika ufalme wake wa mbinguni. Atakuokoa. Mashambulizi haitakuweza, mabaya yao haitakuweza, mipango zao hazitakuweza. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tusihofu. Najua Alexander ametufanyia vitu vibaya, lakini Mungu mwenye atamlipa kulingana naye maovu aliyonitendea, aliyetutendea, aliyokutendea. Na Mungu atakuokoa. Hata kama watu wametoroka, wamekuacha, Mungu anaenda kusimama na wewe. Na Mungu akisimama na wewe, lazima uko na ushindi. Hata watu wote wakikutoroka na ubaki na Mungu tu. Maisha yako iko salama. Tumsifu Yesu Kristo, wana Padre Pio. Kwa hivyo msihofu. Msihofu. Alexander Mungu mwenyewe atashughulika na yeye. Wewe songa mbele na jua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, atakuongoza. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa wakati huu. Nakushukuru kwa huu muda ambao umetupa wa kusali na kutafakari juu ya neno lako. Mungu, akina Alexander wengi wametutendea maovu, wametuvuruga, wametuharibia kazi, wameharibu maisha yetu, wametuingiza kwenye changamoto. Wamefanya tuumie. Aina yote ya maovu wametutendea. Mungu mwenyewe kawalipe Kufuatana na maovu waliotutendea. Damu takatifu Yesu Kristo ikafanya kazi. Tunapojitoa kwenye huduma, tunajipata tumebaki peke yetu. Kwa macho zetu za kibinadamu tunabaki peke yetu, lakini Mungu yuko pamoja na sisi. Mungu endelea kutuokoa na kutukinga na maovu yote. Maovu tunayopangiwa, vita tunayopigwa, mambo mabaya wanayotufanyia, plani za watu za kutuvuruga, za kutufanya tusifanye huduma, tunazicancel katika jina takatifu la Kristo. Mungu, watu wengi wanapinga ujumbe wako. Mungu, usikubali wakazime kazi yako. Kazi yako na iendelee. Endelea kuleta watu wengi kwake Mwenyezi Mungu. Na Mungu, usikubali plani zao zote, aina yote ya maovu ambayo wanatupangia. Mungu katuokoe na katuepushe nayo. Wanakaa chini na kutafakari mabaya. Wanakaa chini na kutafakari jinsi ya kutuzima na kutumaliza. Mungu katutetee. Mungu katutetee. Njia zinafunguka na tunaendelea kupata ushindi. Mungu, wana Padre Pio wako na changamoto nyingi, wako na shida nyingi, wako na vitu nyingi ambazo wanaomba kutoka kwako. Naomba Mungu ukawajalie katika mikononi mwao. Kawajalie baraka, kawajalie uponyaji wa mwili na roho, kawajalie kazi, kawajalie ndoa na mambo makubwa ya kimungu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Padre Pio, tunakushukuru kwa maombezi yako ya kila siku. Endelea kutuombea kwenye altari ya Mwenyezi Mungu. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea ili tupate ushindi na tusichoke kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kufanya kazi katika maisha yetu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Ninawapenda. Asanteni sana. Ni Father Aga.